Na mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa za biashara ambapo Rais William Ruto ametia saini kuwa sheria mswada wa fedha wa mwaka 2025 ambao unaratibu msururu wa mabadiliko ya ushuru yanayonuiwa kulainisha ukusanyaji wa mapato, kurahisisha utendaji biashara na kusisimua ukuaji wa uchumi katika sekta muhimu.
Sheria hiyo itaanza kutekelezwa Julai 1 mwaka huu.
Mojawapo ya mapendekezo muhimu ya sheria hiyo ni lile linalowataka waajiri kutekeleza jukumu la misamaha ya ushuru na makato kwa wafanyikazi wao. Hatua hii inanuiwa kuwapunguzia mzigo wafanyikazi wanaolipwa mishahara na kuondoa vizingiti vya urasimu ambavyo awali vilitatiza utekelezaji wa manufaa ya ushuru yaliyoko.
Within the fiscal framework through proposed amendments to the Income Tax Act mandating the automatic application of employee tax reliefs and exemptions. In addition, the bill proposes the exemption of gratuity payments and pension scheme allowances from taxation.
Kwingineko, serikali inasema uchumi wa taifa hili hupoteza mabilioni ya pesa kila siku kutokana na maandamano ya kitaifa. Katibu katika Wizara ya Biashara Ndogo na za Kadri, Susan Mang'eni, amesema serikali inakadiria kushirikiana na kampuni za bima ili kuwakinga wadau wa sekta ya kibinafsi kutokana na athari za maandamano.
We know most of our MSME are currently not insured, but this is one intervention that we are going to implore unto them that to consider insurance. And I think this conversation that we are going to have, government with the insurance company, will figure out a way of making this happen.
Hatimaye Kenya inakabiliwa na nakisi ya megawati 283 za umeme huku ikiwa na megawati 2320 pekee ikilinganishwa na hitaji la juu zaidi la megawati 2316. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya udhibiti wa kawi na petroli Daniel Kiptoo amesema nakisi hiyo inasababisha changamoto kubwa za kukatizwa kwa umeme. Trevor Ngendo, Darubini.